Ndugu zangu, tuliahidi kufanya upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tabora. Upanuzi ule sasa umefikia 95% na kiwanja kinaendelea kutumika. Tabora kinakwenda kuwa na kiwanja kikubwa na kizuri cha kutua ndege kubwa zaidi. Ndugu zangu, pia kwenye sekta ya kilimo, na kuna maombi machache yamekuja hapa, tunakwenda kuweka mkazo. Kwanza tutaendelea na ruzuku zetu mpaka pale tutakapoona imetosha, lakini ruzuku zinaendelea. Mbolea, pembejeo, chanjo na mambo yote, ruzuku zinaendelea. Lakini tunakwenda kufanya maboresho ya minada, ujenzi wa majosho zaidi na kutoa chanjo zaidi. Kwa upande wa kilimo cha mazao, tunakwenda kuendelea na ujenzi na ukarabati wa skimu za kumwagilia ili wakulima waweze kuzalisha mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Ndugu zangu, kwenye maji, najua ndani ya mkoa huu wa Tabora tumefikia 67% au karibu 70%, lakini kuna miradi mingi ambayo inaendelea kutekelezwa na itakapokamilika tunatarajia mji au mkoa wa Tabora uwe una maji ya kutosha na kwamba kila mwana Tabora ana maji ya kutosha. Nimesema ndani ya mkoa ni 67%, lakini sio, ni Sikonge peke yake, wilaya Sikonge ndiyo ambayo yuko kwenye 67%. Sasa maeneo mengine tumefanya kazi nzuri. Sikonge iko 77%, 67%, lakini mradi unaotoa maji Ziwa Victoria na mradi wa miji 28 unakuja kumaliza dhiki ya maji ndani ya mkoa wote wa Tabora.